Usiniambie kwamba tayari umeshaweka ratiba zako za vunja jungu, wewe na mpenzi wako, mwanamke wako, boyfriend wako, mashoga zako, washikaji wako mitaani pale, unasema next week itakuwa vunja jungu. Tunaenda kuvunja jungu wapi? Tunakwenda kuhunika wapi? Ndo maana yake kwamba tunakwenda kuipa bye bye anasa ambayo tunaifanya katika miezi ambayo sio Ramadhani, kwamba huko kuna kuja mwezi wa Ramadhani kidogo tuta stop. Kwa hiyo tunakwenda kuzimalizia zile ambazo ulikuwa tufanye mwezi mzima unaokuja, kwa sababu utakuwa ni mwezi wa Ramadhani, tuupe heshima yake kidogo, tuponde raha zetu ile siku mbili tatu kabla ya Ramadhani. Ndio vunja jungu. Wakachukua na watu katika costa au katika ice au katika pickup au katika magari mbalimbali, wakabeba na vinywaji ma halla wa ma harum, vya halali na vya haramu, wakabebana. Faltaqata au ikhtalata lahmu lharam billahmi lharam, zikachanganyikana nyama, kukawa na msongamano, ikhtilat na mkorogano kati ya wanawake na wanaume. Wakaenda watu sehemu wakasema tunaukaribisha mwezi wa Ramadhani katika staili hiyo, mwezi ambao ndani yake kuna Lailatul Qadri haupokewi kwa staili hiyo. Mwezi ambao kuna siku ndani yake ni bora kuliko miezi 1000 haupokelewi hivyo. Mwezi ambao lillahi fi kulli laila utaqa, kila siku katika hizo siku za Ramadhani Mwenyezi Mungu anawaacha watu huru na moto. Mwezi aina hii haupokelewi kwa karata. Mwezi ambao ndani yake Mwenyezi Mungu anamimina rehema zake na msamaha wake kwa waja wake haupokelewi hivyo, ndugu zangu Waislamu. Unapokelewa kwa heshima na taadhima na kujiandaa. Yani kaa sasa hivi ujitathmini, useme nifanye nini mimi katika Ramadhani ya mwaka huu nikibahatika kuwemo. Innani saabudu Allah kama annani lam a'budhu qabla dhalik, najiandaa ya Rab, nitafanya ibada katika mwezi huu wa Ramadhani, sijawahi kufanya ibada katika miaka iliyopita. Nitamwabudu Mola wangu, sijafanya kabla ya Ramadhani hii. Ramadhani hii najiandaa kila siku, at least nimfutarishe mtu mmoja, kwa sababu Mtume anasema man fattara saiman falahu ajruhu au falahu mithlu ajrihi, mwenye kumfutarisha mfungaji anapata thawabu zake yule, au mfano wa thawabu zake. Yani kana kwamba umefunga mara mbili siku ile kwa kumfutarisha mtu mmoja. Je, wakiwa wawili? Je, wakiwa watatu? Je, wakiwa 100? Je, wakiwa 1000? Sasa jiandae kwa kuazimia kufanya mambo makubwa. Na wapo watu, mimi mwenyewe personal nimeshaongea na rafiki zangu wengi, wengine wana mipango mbalimbali, vipi tutafanya katika khairati ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wengine wameshaanza kufanya mambo hayo. Sema tunafanyaje ili kuwafanya watu waipokee Ramadhani kwa kifua kilichokuwa kimejaa furaha na vichwa vilivyokuwa vimetoa stress za kidunia. Basi anaangalia watu maskini, mafakiri, wahitaji. Iftari yako hii bwana, usiwe na ghamu, mwezi mzima utakuwa katika saha. Anaingia mtu katika mwezi wa Ramadhani akiwa moyo wake una furaha, mawazo hana wala majekejeke. Anaingia katika Ramadhani kwa staili ya utulivu wa kichwa chake, anajua kila kitu kiko vizuri. Anaingia mwezi wa Ramadhani mtu akiwa na azaim, ana maazimio, anasema sitoacha salatu tarawih hata siku moja, hata siku moja, achilia mbali sala ya faradhi. Hiyo ni kawaida, ni lazima idumishwe na kusaliwa. Lakini zile salatul qiyam ambazo ni sunna katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, nitahakikisha kuanzia siku unaandama mpaka mwisho, au Nitahakikisha ninasali na imam, wala ansarifu hatta yansarifa al-imam, kwa sababu nimesikia kwamba Mtume anasema mwenye kusali pamoja na imam akakaa asiondoke katika sala yake mpaka anapoondoka imam, kutibat lahu qiyamu layl, anaandikiwa huyu kasimama usiku mzima. Hizi kheri hizi utazipata wapi kama si mwezi mtukufu wa Ramadhan? Man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani akiwa na imani, akiwa na matarajio ya thawabu kwa Allah, si kwa mtu yoyote, anasamehewa dhambi zake zote zilizotangulia. Huu mwezi huu unajiandaa vipi kuingia katika mwezi huu? Kuna watu sasa hivi wameshajiandaa nyumba 10 zile pale, futari yao yote itakuwa juu yangu. Nyumba 100 hizi hapa, futari yao itakuwa juu yangu. Nyumba 25 hizi hapa, futari yao itakuwa juu yangu. Hawa ndio wajanja wa kutafuta thawabu. Ujanja sio kutafuta pesa tu na kutafuta maisha, upate maisha mazuri katika hii dunia, watu wote wakipita wanakuhusudu. Ni namna gani utatafuta nafasi ya kuteka thawabu nyingi huko tunakokwenda, tukaende kwa sababu Allah anatuambia ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baqin, kila mlichokuwa nacho nyinyi kitamalizika, lakini mnachokipeleka kwa Allah ndicho kitakachobaki. Kwa hiyo tunapoziangalia hali za wanyonge, ujue kwamba kile tunachowapa wao ndo cha kwetu.